La Changamwe. Tukija kwa MCA Honorable Jackson Madialo, yeye amesukuma jambo hilo katika county government mpaka sasa anataka kuipeleka kama motion. Sasa wako off, wakirudi ameahidi kabisa kuipeleka kama motion katika county government kuhusu janga la maji. Iwezi kuwa bana, ukienda sehemu kama sawa, mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Spika.
Wind up, wind up, honorable.
Ukienda sehemu kama town CBD maji hakuna kabisa, ili hali tumezungukwa hii Mombasa na bahari ambayo tumezungukwa na bahari ambayo bahari inaweza fanywa recycling ikageuza maji fresh na ikasaidia wakazi wa Mombasa na pwani kwa jumla. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Sawa, Wajackoyah, karibu karibu karibia karibia. Haya, changia chochote unaona kimekugusa Kenya hii.
Songa songa kidogo, hebu songa songa hivyo media.
Yaani wewe una mwili mkubwa unapeleka mtu wa kamera wapi?
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, hashtag 2027 tuko barabarani. Mr. Speaker, kwanza kabisa kabla sijaingia katika mada, kuna kitu kimoja naomba kukuambia Mr. Speaker, ya kuwa mambo mengine mheshimiwa akisimama anaongea anahujumu sehemu zingine, usiwe ukiruhusu Mr. Speaker. Tumemsikia mheshimiwa kutoka Kisii hapa anasimama anasema ati mama alipeleka Biblia katika bunge la Senate. Mr. Speaker, hiyo ni jambo ambalo namshutumu sana huyo mbunge. Nashindwa kabisa kwa jina la Yesu. Kwa sababu uongozi pasipo nguvu za Mungu hakuna mahali unaweza kwenda Mr. Speaker. Nikiingia katika mada Mr. Speaker, nikipuliza mpaka sehemu ile ya Meru pale kwa Kawira Mwangaza. Kwanza kabisa Mr. Speaker, wale waheshimiwa pale, wale ma MCAs, nashangaa sana wanamenyana na yule mwanamke pale, na nikiangalia wengi sana ni wanaume. Mr. Speaker, wao wenyewe hawezi kwanza kujiuliza ya kwanza ilikuwaje yule mwanaume akapenya pale katikati yao mpaka akaweza kwenda kufikia kuchukua ile kiti. Mr. Speaker. Ha? Mr. Speaker, hiyo ni hujuma ambao ma MCAs wa pale nini Meru wamefanya. Wamehujumu yule mama kabisa, kwa sababu yeye hajaenda na chama yoyote, hajapeleka mtu yoyote pale kusema ati huyu ndiye ananiunga mkono. No, ametoka kama yeye na akajisimamia na akajiamini kama mwanamke na ameweza kupata ile kiti cha ugavana kwa kama yeye mwanamke. So hao watu baadaye wanakuja kuanza kutaka kumpeleka mbio. Mr. Speaker, wale watu wanahujumu yule mwanamke. Kile kingine, kuna wazee wako pale wanajiita Njuri Ncheke, wanaweka ya kuwa ati mwanamke ati astahili kutawala. Hiyo wazee, naomba kuambia ni kuwa mumepitwa na wakati. Saa hizi hakuna cha kuwa ni nani wala nani. Yule ambaye Mungu amemchagua ni huyo huyo ndiye anaongoza. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa amechaguliwa na Mungu. So wao wanamhujumu wazee. Hata huwezi kuona haya ukikalia kikao mwanamke wamdiscuss kumng'oa katika mamlaka. Hapo nimewateremsha, nimewatoa, nimewashukisha mimi kabisa. Kila kingine ambao naomba, mama amerauka kwenda katika mahakama. Ninaomba mahakama ya Meru mkaweze kurejesha yule mama katika uongozi kama mna uwezo, kwa sababu yeye hakwenda na mtu na amechaguliwa na mwananchi wa chini, mwananchi ambaye aliyechagua yule yule MCA katika yule ward, huyo huyo mwananchi aliyenuka tena akavotia yule mama. Kwa hivyo mahakama pia ninaomba mkaangalie upande wa yule mama.